Nimefafanua kidogo kuhusiana na baadhi ya watu ambao wakati fulani wanaona ni muhimu kujiuza au kuuza miili yao ili waweze kutatua baadhi ya shida zao. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni hili ambalo wanataka wapate hela kwa kumuua mtoto. Mmeona lile tukio lililofanyika, yule mtoto mwenye albinism, wanatajwa watu mbalimbali waliohusika. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia, lakini mtoto ameshapoteza maisha. Mwili wake umefungwa kwenye sandarusi, viungo vyake vikiwa vimekwisha nyofolewa. Mganga wa kienyeji yupo katika taifa hili, na katika hili nasema ukweli wa dhati kabisa kwamba nitaanza operesheni maalum katika mkoa huu wa Dar es Salaam inayowalenga moja kwa moja waganga wa kienyeji. Na hili nataka niwatangazie rasmi, hakuna atakayenitisha, hakuna atakayenitisha. Naomba nirudie wazi, na hii ni operation ambayo nilishawahi kuifanya kwenye baadhi ya mkoa nikiwa mkuu wa mkoa. Hakuna mganga wa kienyeji atakayenitisha. Labda nirudie tena kwa kipaza sauti vizuri, hakuna na hayupo mganga wa kienyeji anayewaambia watu wakaue mtoto alafu ipelekwe viungo kwa ajili ya ushirikina, hata nitisha. Na lazima nita launch utaratibu maalum katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwasafisha waende pengine mahali pengine, lakini sio katika mkoa huu, kwa sababu hii ni tabia mbovu, tabia isiyovumilika, ni tabia ya fedheha, tabia ya ushamba ambayo inaonyesha wazi kwamba kama tukiichekea basi watoto hawa watakwisha. Leo watasema mtoto mwenye albinism viungo vyake vina faida, baadaye watasema mtoto mwenye kitambi ana faida, baadaye watasema wanataka mtu aliyewahi kuwa kiongozi kama mkuu wa mkoa mwenye kitambi na upara kidogo, viungo vyake vina maana sana. Kwa hiyo lazima tukemee kitendo hiki, kwa sababu watu hawa hawatashiba na mwisho watatudhuru na kuonea watoto wetu katika taifa letu. Watoto wetu pia wamefikia hatua ya kumomonyoka katika maadili kwa sababu ya makuzi ya teknolojia, mambo kama kompyuta, simu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi nibadilishe kidogo kwamba kama tutaendelea kuilalamikia teknolojia kama sehemu inayochangia kumomonyoka kwa maadili, tutakuwa tunakosea sana. Teknolojia tunaitaka na wacha ije, lakini wajibu wa mzazi ni kujenga malezi ya mtoto anayeweza kuicontrol teknolojia ili isiweze kuharibu mfumo wa maisha yake. Teknoloji tayari ni mfumo wa maisha tulionao leo, hatuwezi kuikimbia. Lazima wazazi tusimame imara kwenye teknolojia zote, kumlimiti mtoto, kumwelekeza mtoto ili aendelee kukua kama kizazi bora, as an asset. Lakini kama tunataka watoto wetu wakue leo wawe kama liability, wasiwe kama asset, taifa letu limepotea, bara Afrika limepotea, na hata mabara mengine ya Ulaya na sehemu zingine yatakuwa yamepotea. Bali tutakuwa tuko sawa sawa kama tutalea watoto wetu katika kuangalia kama asset na sio liability.